Monday, another new beginning, a fresh start of the week kutoka Wasafi TV with our Man Crush Monday for the week, and this goes to Uganda's one and forever Jose Chameleone.
Unaniumiza sana, ninateseka ndani moyoni mimi nauma. I got to go, kangende, I let you go. Sitaweza. Nimevumilia sana, hutaki change, naona umeshindwa kubadilisha. I got to go, kankupoe, I let you go. Mukwano numya. Pete ya harusi ninayo kidole, nilikupenda but baby sorry, utapata mwingine don't you worry.
Jina halisi ni Joseph Mayanja, maarufu zaidi kama Jose Chameleone. Alizaliwa mwaka 1979. He's a Ugandan musician and a legend of our generation. Na hadi sasa ana hit songs nyingi mno ambazo amezitengeneza zilizompatia umaarufu ndani na nje ya Uganda. Na rasmi kabisa Jose Chameleone alianza safari yake ya muziki mwaka 1996 where he was a DJ kwenye moja ya club in Kampala, Uganda. And all in all, music has forever been his passion. Tangu akiwa na umri mdogo alifanya kazi ya uDJ kwa muda till he met with Ogopa DJs kutoka Kenya, moja kati ya music labels kubwa in East Africa ambayo ilifanya kazi na Chameleone na kuachia ngoma kadhaa ikiwa ni pamoja na wimbo wake wa kwanza uliofahamika kwa jina la Bagea featuring Redsan, msanii kutoka Kenya. Na ni wimbo ambao ulimtambulisha kwenye tasnia ya muziki, which you can say pia it was a good shot kwa Chameleone since alifanikiwa kuteka fans from Uganda and Kenya na baadaye East Africa as a whole kutokana na kazi zake bora, na amekuwa ni msanii mwenye kuachia hit after hit. You won't get tired kusikiliza ngoma zake ambazo zinaishi hadi leo. Na Chameleone pia amefanikiwa kuachia album kadhaa, na album yake ya kwanza ya Bagea aliiachia mwaka 2000. And mind you, ilipofika mwaka 2013 tayari Chameleone alikuwa ameachia zaidi ya album 12 including album ya Mama Mia ya mwaka 2001, Njoo Karibu and the Golden Voice ya mwaka 2003, Mambo Bado ya mwaka 2004, Kipepeo ya mwaka 2005 na zingine kibao hadi his latest album Champion ya mwaka 2018. Chameleone amefanya maajabu mengi sana kwenye career yake ya muziki. He's a true definition of a legend na ameprove hilo kwa njia tofauti tofauti. If you can recall, mwaka 2015 mwezi wa tatu, Chameleone aliweka historia kama msanii wa kwanza in East Africa kufanikiwa kujaza kiwanja cha Lugogo Cricket Oval Stadium in Kampala, Uganda, yenye uwezo wa kujaza watu 40,000 kwenye tamasha la Tubonge Live. Not only that, hata mwaka 2017 Chameleone pia alifanikiwa kujaza concert yake ya Hit After Hit which sold out again, jambo lililomzidishia heshima kubwa Chameleone na kufanikiwa kupata deals kadhaa.
Hi mama. Hi. Oh, la, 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 VIP. Let me see her.
Kupitia muziki, Chameleone amegain mafanikio makubwa sana ikiwa ni pamoja na kushinda tuzo kubwa mbalimbali kama Afrima Awards, Tanzania Music Awards, Hip Hop Music Awards, PAM Music Awards and many other. Bila kusahau amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa duniani kama World Music Awards, MTV Africa Music Awards, MTV Europe Music Awards, Kora Awards and many, many more. Aside from that, Chameleone pia anasemekana kuwa miongoni mwa wasanii matajiri Afrika. Anatajwa kumiliki majumba ya kifahari sehemu tofauti tofauti in Kampala, Uganda, Kigali, Rwanda na hata nchini Marekani, pamoja na kumiliki magari ya kifahari. But also, mind you that Chameleone pia ni CEO wa lebo ya muziki ya Leone Island inayowasimamia wasanii kutoka East Africa kama marehemu Mowzey Radio, Weasel, Papa Cidy, Young Mulo, Big Eye, Melody and many more. And if you want to talk about inspiration, Chameleone is who you're talking about. Ni mfano mzuri wa kuigwa kwa vijana wenye ndoto za kufika mbali na kuaccomplish ndoto zao. Chameleone will remain kuwa mwanamuziki maarufu ndani na nje ya Uganda, but also it's safe to say kwamba he is a true definition of a living legend. We do appreciate mchango wake mkubwa kwenye kusogeza muziki wa Africa to the world. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.